Haki makosa imefanyika. Aye, a mistake has been made, ama has happened, ama a problem has happened. Omera, makosa imefanyika. Au, reflection, too much reflection, too much reflection. Now, let me talk to you guys about something. Let me tell you guys something funny. It's funny, not in a very good way. Okay? Aya, acha niweke hii side hivi ndio sasa mnione vizuri. There you go. All right, boom. Sasa there is this meme that is making rounds. Inasema ati ile usingizi iliniharibia shule inataka kuniharibia kazi. Yo, that thing is true.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
That thing is so true. And I've seen it today, man. I've seen it today. I've just left the house. See my eyes. See my eyes. Ask me why. Ask me what happened. Let me tell you. Ha! So now, this brother gets up in the morning, kama kawaida mapema ni nini, nimedrop watoi shule. Watoi wanafikanga shule kitu 6, 6:50, 6:45, inategemea tukichelewa sana sio fika kitu kama 7, kaa tumeenda tu polepole na hatuna mbio. So, tumefika kwa shule, nimedrop watoi, nimepiga watoi itinerary yangu, nimwambia, leo mazee, I have some important meetings nini nini. I actually had a very important meeting at 10, 11, 12 noon, and then kuna ingine ya 2 p.m. So nikaenda nikajiambia get home and then do a bit of back. Niingie kwa gym nipige back kidogo. Then I shower, have breakfast, then ningie mashughuli. Sasa shetani ni nani? Kafika kwa nyumba, kashetani kakaniambia kwa hii masikio ya right. Ah, Obinna. So ulikuwa hood gym juzi, mwili bado inauma, mguu inauma, nini nini. Wacha haraka. Kaa hapa kwa kitanda kidogo. Alafu ukienda hata kwa gym pia tusipige back leo, that's a very big muscle. Piga tu mkono kidogo nini nini, alafu stretch stretch, alafu utachomoka. Mimi nikakuwa kama hivi, nikasikiliza satani, nikakaa kwa kitanda, nikafinya finya simu kidogo. Kashetani tena akaniambia, ai bro, hii baridi bwana, ingia ndani ya blanketi. Hata usiingie, funika tu mguu zako na blanketi, alafu wacha kukaa, jilaze hivi, ufinye simu kama umelala na side. Yo! Ai, ai, ai. Nakwambia si nimeingiza mguu kwa blanketi. Kasema kanambia sasa ukishaingiza mguu kwa blanketi, kwani hii mwili ingine na hii baridi ama unataka kuvaa jumper? Nikasema ah, sisi vaa jumper sasa nivaa nguo ya gym. So what do I do? Vuta tu hivi duvet mpaka hapa. Ukifinya simu angalia vitu kama mbili tatu, fanye do like 2-3 posts like this and then you. Haya. Mimi nikaingia nikapost video nikidrop watu hii shuleni ni nini? Nikapost TikTok, nikapost Instagram, nikapost Facebook. Nikasema haya, si nimesha post, hebu niangalie what needs to be done where. Nikaenda kwa group ya job nikacheki what happens where. I texted one person, Korir, of something that he needed to do somewhere. Come text. Sijui ni nini imefanyika. Nimeamka 12:15. Yo! Oh my goodness. Saa 6 na dakika 15 ndio nimeamka. Na kwa maana ile nimeamka naangalia najiuliza niko wapi? Na mbona inakaa ni kama saa imesonga sana ama hii ni ndoto, is it a dream ama? Then naangalia hivi simu, simu iko silent mode. Niko na missed calls 16. WhatsApp zimejaa. Mdozi wa kwanza alifika location ya meeting akapiga simu, nimempigia simu tayari yako Limuru anaenda penye anaenda. Mdozi wa pili alipiga siku shika, sasa ya kuenda place ilikuwa inafaa to meet. Sasa akaniambia when I called and then you didn't respond.
Sasa I decided not to head out to the meeting. Mdozi wa tatu tayari ako location, of which now that's where I'm driving to. Then ule wa saa 8 amenitext, ananiambia, "You still coming at 2 p.m.?" Nikamwambia yes. So I'm on time for the 2 p.m. one, but I've missed two meetings. This other one haina kimbiza, alafu cheki jam. Cheki jam sasa. So time umechelewanga ndio jam sasa huwa move. Nakwambia je, usingizi man. Nimecall mdozi wa kwanza nikamwambia makosa imefanyika. Nikamwambia mkubwa, ingia WhatsApp. You just have to tell them the truth. Nikamwambia, "Hey mazee, me I came back, I sat on the bed, usingizi kapita na mimi. I don't, it has never happened in the career path, but shule it used to happen a lot. And I'm sure it has also happened to you once in a while. Kwanza shule it used to happen. You know me, I used to go to a school called Chulaimbo Boys, which was a couple of many kilometers away from where I was coming from. Huko Sunga, unatoka Sunga, unatembea kitu kama 45 minutes ndio ufike Lela. Ukitoka Lela mpaka Chulaimbo, unatembea in another 45 minutes or so. And I used to walk in the morning. So I used to get up and I would walk to school. And sometimes my mom would wake me up because alikuwa anasikia radio. So whenever he had, sometimes we would not have money for the wall clock ile kubwa, so hakuna betri ya hiyo wall clock. So alikuwa anaamka anasikia radio kidogo, mabetri ni ilikuwa na Tiger. Was it called Tiger? I think so. Yeah, so unaumauma ama unagonga gonga ama unazinika kwa jua ama during the day ndo zifanye. So mama would wake up anaweka radio, radio used to say the time. Akisi ananiamsha. Sasa akishaniamsha mimi na prepare nini nini nachomoka. So sometimes mom would wake me up, she goes back to bed, mi navaa mpaka uniform kila kitu, najiwekelea hivyo kwa bed kidogo. Nilikuwa nasikia tu Steve, nyathini lwate mwanangu yawa. Nashtuka hivi naangalia hivi ni saa 3 mchana. Walai, mother ako hapo amejam. Sasa mother anafikiria alikuwa ameniamsha. Mother anafikiria alikuwa ameniamsha nikarudi kulala intentionally. Kumbe ni yaka kasaitani. Unajiambia kuna kabadi na bado kuna kagiza, wacha nijiekele dakika 10 hivi alafu we unamkanga saa 2 saa 3 asubuhi maze, jua iko nje nini. Kumbe mama aliamka akaendelea na shughuli zake akifikiria umeenda shule. Alafu baadaye anakaa hivi blaze una doze na anapata ugaidi baada yako hapa. There's one time, funny story, my mom woke me up. Hiyo siku hatukuwa na betri ya radio, hatuna betri ya saa, hatuna anything. So my mom woke up akaangalia, kuna giza, akaniamsha, Steve, chum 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 hadi school. So nikaamka nini nikachomoka. Do you know I walked through the bushes with the otoche? Otoyo ni fisi. Hizo hizo makelele zote whatever, thinking it's morning. I walked for about 45 minutes to Lela, and then 45 minutes to school. I got to school, nikaamusha watchman. Watchman akaniambia, kijana, umetoka wapi? Nikamwambia nimetoka nyumbani. Ambia saa hizi. Nikapata boarders hajalala. I arrived at school at 4 a.m. So niambia nilikuwa nimeamka saa ngapi?